Karibu katika chaneli yako ya Real Media, tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika kutoka kila kona ya dunia. Hapa leo tunazungumzia mchezo wa Dar es Salaam Afrika dhidi ya Ihefu, ambapo Dar es Salaam Afrika imepoteza mchezo huo kwa bao 2-1. Sasa kuna mambo mengi yametokea katika mchezo ule, matukio mengi mengi, lakini hapa tunatazama tukio moja tu ambalo kocha wa Dar es Salaam Afrika Nasri Nabi alionekana akizozana na mshika kibendera katika mchezo huo. Sasa tutakwenda kutizama, je, kanuni inasema nini kama kocha akifanya vitendo kama hivyo? Hii ni kanuni ya 45 ikisema udhibiti wa makocha. Kifungu cha pili inasema kocha yeyote atakayefanya jambo lolote kati ya haya yafuatayo ataadhibiwa kwa mujibu wa kanuni hii kama ilivyopendekezwa ilivyoelezwa ifuatavyo. Kifungu cha pili 1, akimshambulia mwamuzi, mchezaji au kiongozi yeyote kwa maneno au vitendo kabla, wakati na baada ya mchezo atatozwa faini isiyopungua shilingi 500,000 mpaka milioni 2 na kufungiwa michezo isiyopungua mitatu bila ya kujali adhabu yoyote iliyotolewa na mwamuzi kiwanjani. Kifungu cha pili 2, akitoa kauli au ishara inayoashiria au kushawishi shari kabla, wakati au baada ya mchezo atatozwa faini isiyopungua 500,000 mpaka milioni 1 na kufungiwa michezo isiyopungua mitatu. Kifungu cha pili hadi 13 kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili 1 mpaka 3, kocha wa Dar es Salaam Afrika Nasri Nabi anaweza asiepuke kikombe kwa kuzingatia hiki kinachoonekana kwenye video. Nafikiri umeiona hapo awali. Lakini pia hii sio tabia ya kimchezo, unsporting behavior ambayo unaweza wakamshika nayo, wanaweza kumshika nayo. Kwa hivyo hiyo ni taarifa kuhusiana na kocha Nasri Nabi. Lakini pia tumejaribu kutizama vifungu vya kanuni za michezo wa mpira miguu hapa nchini Tanzania kutoka bodi ya ligi. Kwa sasa hatuna cha ziada, tusubiri kuona kama shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF na bodi ya ligi wataweza kuchukua hatua dhidi ya kocha huyo Nasri Nabi, kocha Dar es Salaam Afrika. Usisahau kusubscribe. Hii ni Real Media. Bye bye.